Ya 500.
Ati nitaenda kwa Wanyara. Hello!
Halo.
Do we have men in the house? Umeoa mke mwenye aliishi na kuku. Umeoleka kwa mume mwenye aliishi na kuku. Chunga vile unaishi na huyu mtu. Ako temporary. Ako very temporary. Na wewe wacha kuwa temporary wewe nao. Chukua very strong. Wewe uliishi na kuku. Eh? Okay. Bila hapo hivi na kuku. Mke yako sasa ako na shida. Kitu kidogo tu kulia, kitu kidogo kulia, kitu kidogo kulia, kumbe ni kuku.
Kulia. Kulia.
Chote. Lakini kuna watu waliishi na baba kama sisi. Mate na baba wote wako hapa. Wageni wanakuja, tunaenda tunajikaisha hapo ili pengine tukuleko mandazi. Unasikia mama anaongelea na macho, anakuangalia na macho hivi na anafanya hivi. Wewe mwenyewe unatoka nje unafikiri imekwisha. Wageni wataenda. Ndio utajua huyo mtu ndio ulikuwa unaangalia wageni. Sisi tuliishi na Buda. Akikuja huko kama tulikuwa na kelele kwa nyumba, tunakuwa kama tuna monitor na Buda. Kila mtu laini yake, laini yake, hakuna kuongea. Kuna mtu ameingia sio wa kawaida. Simba ameshuka. Akiondoka hivi, ameenda kweli. Tunaanza tena. Hey, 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 hey. Alafu mada anasema, kwa nini Mungu piga kelele? Baba yenu anasema, hey, wewe. Haleluya.
Amen.
Wacha nikwambie, mtu mwenye alikuwa peke yake, huyo mtu anatakana ulinzi mkali sana. Ndiye anyoroke. Hawezi enda. Huyo hawezi enda. Mpaka awe na mtu mwanamume wa kumfuatilia, wa kumuonya na kumrekebisha, ndiye ashike laini. Already hakuna mahali ataenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Josephine, wewe uliishi na nani? Nafata na mate ama na kuhu ama na msingo ume? Phyllis, uliishi na nani?
Ishi na baba na mama.
Uko sasa, why uko sawa? Ndio maana uko sawa. Hauna maneno. Lakini uliza simu hapa aliishi na kuhu. Hata saa hii bora tuwe pafra mkombanishe tu. Nasikia anasimama nje anapiga simu. Nitumie kama mimi nikuta tu. Ati sasa amesirika. Ati sasa wamemkombanisha na wako wanamrekebisha.
Eh.
Sasa mke anauliza, mlienda tu ibada vizuri. Nini imetokea huko? Ah, hii mambo ya bishop nimechoka naye. Ni kama tuelewane na bishop, anipeleki vizuri.
Vizuri.
Amefanyaje? Unajua mke anakuwa very principal. Wewe sema tu vizuri. Mimi nakujua wewe pengine umekosa. Eh? Umeshikana na bishop mnanipiga vita. Hata umeshikana na bishop mnanipiga vita. Unaona vile anaambia mtu.
Na ameuliza kwa uzuri.
Na ameuliza tu kwa uzuri, ni nini mimi naelewa bishop.
Eh.
Nini umefanya?
Eh. Mumesh.
Ati okay. Kama umeshikana na bishop, nikikuja utaenda ishi kwa bishop.
Hmm?
Siku nyingine tulikuwa tunahubiri crusade na mama mwingine akakuja akasikiza crusade na akachelewa kurudi nyumbani. Na sisi tulikuwa tunahubiri. Sasa kurudi nyumbani, mzee akamwambia umetoka wapi? Mke akasema natoka crusade. Unajua vile mzee alimwambia, baki. Tuko na huyo pastor. Mke huyo akakuja akaangalia. Anasema ati oh, watu wamenifukuza. Sisi tulikuwa hapo na paka ya kubeba ma microphone na tukamchukua hiyo paka kubwa. Tukampea. Tukasema enda fika tu nyumbani, usiongee. Chukua tu nguo zote weka hapa. Kama umenyamaza na utoke huko. Akaenda. Naye akakuwa na ujasiri bwana. Kaenda na kupaka kubwa, akaingia kwa nyumba, akaanza kupaka. Sasa amemwangalia, akapaka akapaka. Alipomaliza akaweka hapo. Sasa akauliza, "Eh, wewe huko unaenda wapi?"
Akasema ulisema niende na pastor, wamenipa paka hiyo. Eh, wewe hata ujinga wewe. Mimi nilikuwa naongeaga tu ati nini? Wewe rudisha chini bana. Akasema hakuna. Walisema mimi niko na yeye. Akasema hapana, twende tu niambie pastor hii maneno mzuri. Naona wanakutana wawili wanakuja. Haleluya. Musa alisikia crusade mpaka ikaisha. Tukatwanga siku 3 mpaka akaokoka by force.